Ila baada ya muda mambo yalikwenda ndivyo sivyo. Usiku wa Oktoba 21 mwaka 1993, milio ya risasi ilianza kusikika mida ya saa 8 za usiku karibu na makazi ya Rais Ndadaye mjini kati Bujumbura. Burundi kama mataifa mengine barani Afrika mwanzoni mwa miaka ya 1990 iliachana na mfumo wa uongozi wa chama kimoja na kuanza mfumo wa vyama vingi. Mataifa mengi barani Afrika yalikuwa yakiongozwa na chama ambacho kilipigania uhuru kujiondoa chini ya himaya ya wakoloni kutoka Magharibi. Katika mabadiliko haya ya kisiasa, Burundi iliandaa uchaguzi mkuu ambao vyama vingi vilishiriki, na kila mgombea aliyekuwa akiwakilisha chama chake alitetea sera za chama. Uchaguzi ulifanyika kwa amani na Melchior Ndadaye aliibuka mshindi na kutangazwa rais wa kwanza wa taifa hilo kuchaguliwa katika mfumo wa vyama vingi. Alikuwa rais wa kwanza kuchaguliwa chini ya misingi ya demokrasia. Melchior Ndadaye alitangazwa rasmi kuwa rais wa Burundi mnamo Juni mosi mwaka 1993. Burundi ilionyesha matumaini kwa mabadiliko yaliyojitokeza. Uchumi ulishamiri, biashara katika ziwa Tanganyika pia ilishamiri. Burundi iliwavutia wafanyabiashara kutoka katika mataifa jirani katika ukanda Afrika Mashariki. Ila baada ya muda mambo yalikwenda ndivyo sivyo. Usiku wa Oktoba 21 mwaka 1993, milio ya risasi ilianza kusikika mida ya saa 8 za usiku karibu na makazi ya Rais Ndadaye mjini kati Bujumbura. Mke wa rais alikimbilia katika ubalozi wa Ufaransa akiongozana na watoto. Vifaru na wanajeshi walikita kambi mbele ya makazi ya rais. Makabiliano makali kati ya walinzi wa rais na wanajeshi waliokuwa wakipinga serikali iliyopo madarakani yalichukua muda wa takriban dakika 45 huku raia wasijui kinachoendelea. Simanzi ilitanda. Jiji la Bujumbura liliwaka moto. Rais Ndadaye anasemekana alikimbilia katika kambi ya jeshi Muha. Wanajeshi walioasi walitishia kushambulia na kuangamiza kambi hiyo aliyokuwemo rais iwapo rais hatotolewa. Asubuhi majira ya saa 4, Melchior Ndadaye aliuawa na mwili wake ulipatikana siku chache baadaye ukiwa na majeraha. Tukio hilo halikuacha salama washirika wake kama waziri wa mambo ya ndani, mkurugenzi wa idara ya upelelezi na wengine wengi waliuawa. Ndadaye alizikwa Oktoba 30 mwaka 1993 mjini Bujumbura. Mauaji hayo yalipelekea vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vilichukua muda wa miaka isiyopungua 10 na watu zaidi ya 300,000 waliuawa. Ni historia ya kusikitisha ya rais aliyechaguliwa chini ya misingi ya demokrasia na kuuawa muda mchache baada ya kutawazwa. Rais Ndadaye aliongoza Burundi kwa muda wa miezi 3 na siku 10 pekee. Kyata Online, subscribe chaneli yetu na tuachie ushauri wako kwenye comment. Huu ndio mchango wako kwetu.